Mlikuwa mnamsemea vibaya.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ye, kwa muda huu nimeshukuru tena kupata hii nafasi. Basi tutasoma neno letu katika kitabu tunachoelewa vizuri. Na kitabu hichi ni kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 na mstari wake wa 33.
Mathayo sura ya 6:33.
Yeah, tusomee.
Nasoma Mathayo sura ya 6:33 inasema hivi: Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So siku ya leo tunataka kusema kuhusu kuchagua.
Amen.
Tutazungumzia neno letu linalohusu kuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuchagua. Amen.
Tunajua sisi sote kuchagua ni inakuja wakati ambapo kuna vitu viwili vitatu na kadhalika. Alafu katika vitu viwili vitatu unaambiwa ya kwamba kuna vitu kadhaa pale na pale na pale. Sasa lakini umepewa nafasi ya kuchagua fungo lako ama sehemu yako. Mfano tunapokuja hapa kanisani kuna viti vingi tu, lakini unaona kwamba kuna viti vingi, lakini kila mmoja anajichagulia mahali ambapo amejisikia kwamba atakaa kwa siku ya leo.
Atakaa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wiki moja unaweza kaa hapo, mwingine wiki nyingine ukachague kukaa mahali pengine. Yaani ni kile ambacho wewe mwenyewe umefanya nini? Umechagua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umechagua. Amen.
Neno la Mungu linasema chagueni, inasema kwamba tafuteni kwanza. Katika kutafuta unaweza ukatafute vizuri, unaweza ukatafute vibaya, na kila mtu huwa anatafuta kufuatana na choice yake, utashi wake ama ridhaa yake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. So kila mmoja anachagua kila kitu kufuatana na vile ambavyo yeye amependa kuchagua.
Amen.
Maana unasikia neno linaposema chagua ama tafuta, ni kutafuta kile ambacho wewe unaona ni cha muhimu katika maisha yako.
Yako.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Mungu anasema kupitia mtumishi wake Mathayo hapa, anasema ya kwamba katika mambo yote ulimwenguni unayoyatafuta kwa ajili ya faida yako wewe mwanadamu, lazima utafute kwanza kitu cha kwanza. Yaani kuna mengi utatafuta, kuna mengi utachagua, kuna mengi unatakikana kuwa nayo, lakini kuna kile ambacho kama vile mwalimu amesema hapa, ulisema nini?
Kipaumbele.
Kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kipaumbele ya kila kitu. Amen.
Amen.
Najua sisi sote andiko hili tunalielewa. Sisi sote kila wakati tunalisoma, kila siku tunalisikiliza mahali popote pale.
Ndio.
Lakini leo tutaweza kukumbushana tena na kuweza kufanya mawazo yetu tena yajirejeshe ama yajirudie katika nafasi ambayo Mungu anataka yawe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingi shetani anatupatia ile hali ya kusahau, ya kuona ya kwamba basi tu, yani hali ya kupuuzia. Lakini leo Mungu anataka tena turudie tena katika ile utu wetu wa kale ama ule utu wetu ambao tuliumbwa nao wa zamani. Maana Mungu ametuumba zamani sisi kuwa wana, tulikuwa watakatifu. Si ndio Biblia inasema?
Ndio.
Tuliumbwa tukiwa watakatifu, lakini ndugu yetu ama baba yetu ama tuliotokana naye Adamu ndiye akakosea. Alafu tukafanyika sisi sote kuingia katika shida. Ni kama Mungu alichagua taifa lake la Israeli. Alipochagua taifa lake la Israeli, hakulichagua kwa sababu lilikuwa labda nzuri kuliko mataifa mengine, hapana. Alipenda. Na wakati alilipendelea zaidi, akawa pamoja nao, karibu nao sana. Taifa lile likaanza kuenda kinyume, kinyume, kinyume. Lakini wakati Mungu alilitafuta, alilichagua, alikuwa amelitakasa na alikuwa amelipenda kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa wakachagua vibaya. Na walipochagua vibaya, Mungu tena akawatumia manabii, akawatumia watumishi, akatumia sauti zake kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuwarejesha. Na hilo ndio kusudi letu la mahubiri yetu ya leo.
Amen.
Tunakuja tu kurejeshana tena katika Waingereza wanasema, Wafaransa wanasema kurezo. Yaani tunarejea katika utu wetu, katika nafasi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutakumbusha, tunajua ya kwamba ufalme ni mapenzi ya Mungu ndani yako. Ni Mungu ambaye ameacha, ni Mungu ambaye anataka Kile ulichopoteza. Nadhani siku moja niliwahi kusema kwamba hakuna kitu tulichopoteza ambacho kiko kinyume na ufalme wa Mungu. Na hicho hicho ndicho kusudi la Yesu Kristo kuja hapa duniani kwa ajili ya kitu hicho. Na mwanadamu kwa vitu vyote ambavyo anapaswa kutafuta, cha kwanza ni kile kwanza alichopoteza, ni ufalme wa Mungu. Yaani mapenzi ya Mungu, utawala wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ukiangalia mahubiri ya Yesu wakati ambapo alikuwa anahubiri, ama Yohana alihubiri akisema ya kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Umekaribia.
Yesu wakati anakuja anaanza ile kazi yake baada ya kutoka kwa zile siku 40, katika ile Mathayo sura ya 4:17 anasema kwamba tubuni anasema kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo kitu 4:17.
Mathayo 4 Mathayo 4:17 inasema hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio. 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 Tubuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alihubiri mambo haya mawili. Kuna kutubu ama toba na kuna kutafuta ama kujua ya kwamba ufalme huu umekuja sasa.
Umekuja.
Uko karibu. Na mbele ya kuingia katika ufalme lazima uhakikishe ya kwamba umetubu.
Amen.
Kutubu tulisema ni kubadilisha mawazo yako, kubadilisha mtazamo, kubadilisha ile fikra zako na njia zako. Ni zaidi ya kusema nilikuwa mwizi, ni zaidi ya kusema nilikuwa 1 2 3. Hauwezi kusema ulikuwa mwizi, ulikuwa kahaba, ulikuwa 1 2 3 kama hujabadilisha mtazamo wako kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima kwanza, kitu cha kwanza, hata ukiangalia Yohana wakati anabatiza watu aliwaambia tubuni kwanza, alafu Biblia inasema wakaanza sasa kuanza sasa kila mmoja wao kuanza kuungama dhambi zao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaweza somewa hapo Mathayo sura ya 3.
Mathayo sura ya 3 mstari wa 8.
Sura ya 8. Anza wa pili hadi 8.
Mathayo sura ya 3 mstari wa 2 hadi 8. Tunasoma, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Anawaambia kwamba Yohana anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia.
Umekaribia. Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo,
kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Tusomee 5.
5.
5.
Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku wakiziungama dhambi zao.
Huku wakiziungama nini?
Dhambi zao.
Dhambi. Lakini kitu cha kwanza kilikuwa nini? Kutubu.
Kutubu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kutubu ni kuhakikisha ya kwamba kutubu sio kitu ya kusema kwamba Bwana asifiwe, nimekuja hapa mnisamee. Hakuna mtu wa kukusamea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe na Mungu wako.
Amen.
Kwa hiyo kutubu hawezi jifanya kutubu.
Amen.
Kutubu ni mabadiliko ya ndani ambayo yako connected ama yana uhusiano na Mungu. Yaani Mungu anaona kwamba huyu kweli ametubu. Yaani kutubu ni kubadilisha, yani totalement ama kubadilisha kihakika, kikweli mawazo yako, mtazamo wako.
Mstari wa 8 unasema hivi, basi zaeni matunda yapasayo toba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona, wakati ambapo umetubu unafika katika hali ya kuungama, unapoanza sasa, unapoungama sasa, ndio ile Biblia inasema tunaweza kosea. Unaweza kuwa umeokoka lakini ukajikute umewaza vibaya. Pale sasa unaenda, Mungu nisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini unapobadilisha mtazamo, unabadilisha kabisa. Kuna watu ambao tuko kanisani, kuna watu ambao tunajumuika kila wakati, lakini kwa kweli hatujatubu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani Mungu anapotuona, jirani anapokuona, ndugu anapokuona anafurahi, yule jamaa amebadilika, yule mama hivi na hivi. Lakini Mungu mwenyewe anayejua maisha yako, anapotazama anasema huyu bado angali na mawazo kinyume na mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes, kwa nje unasema neno la Mungu, kwa nje unaomba, kwa nje unasaidia watu, kwa nje unafanya chochote kile. Lakini Mungu anapokutazama ndani yako wewe, anaona ya kwamba kuna kitu ambacho hujafanya. Na ndio pale Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hauwezi Ya kwamba unaungama wakati mawazo yako na akili zako zingali kwa vile vitu ambavyo wewe unaendelea kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Somo letu ni kuchagua. Na katika kuchagua, uchague kwanza, priority ya kwanza. Mwanadamu sisi tunakuwa watu ambao tunachagua vitu ambavyo vinatakikana kuja kwa sehemu ya pili kuliko kuchagua kwanza kitu cha muhimu. Kuna vitu viwili duniani. Kuna kutafuta, kuna ufalme na kuna mambo maisha ya mwili ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona hata katika kuongoza, hata katika hii power ya world, hii power ya viongozi wa serikali ya nini. Kuna vitu viwili. Kuna kutafuta mamlaka na ile kujishibisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ile kujionesha, kuona kwamba nikikuwa pale nitakuwa na maisha hivi na hivi. Na ndio maana unakuta kwamba mara nyingi kwa nchi zetu watu kuliko kuanza kwanza kutafuta jinsi wanaweza wakaongoze vizuri, wanatafuta kwanza akilini mwao kutafuta kwamba tutapata kitu gani, familia yangu itaishi namna gani, mali zangu zitalindwa namna gani, na vitu vyangu vyote vitakuwa protected namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni.
Na haki yake.
Katika priority yako yote, katika kitu cha kwanza ni kuhakikisha ya kwamba unatubu, unabadilisha mtazamo na kumpokea Yesu aendelee kuishi ndani ya maisha yako.
Amen.
Na kila siku Yesu sio, na mwalimu amesema hapa kwamba tusiseme tu kwamba nimeokoka ama kusema kila siku nimeokoka ndio suluhisho. Kuokoka inatokana na maisha yako ya private kila siku ambayo unaishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tunaweza kuwa hapa, ninaweza kuwa na watu wananiona private yangu iko namna gani. Mungu anaponitazama, anaponiona, je, niko kweli sahihi? Watu wanaponiona ninaishi kweli kwa nje, naweza jipendezesha nikajionyesha kwamba niko sawa, lakini mimi na Mungu niko na maisha gani? Kwa sababu hakuna siri naweza ficha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hakuna.
Naweza kukuficha wewe. Na ndio maana unaona ni sawa sana mwanamke amevaa wigi. Mwanamke ambaye amevaa wigi anaweza kuwa hajaosha kichwa chake, lakini amefanya nini? Ameweka wigi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nadhani kwa sisi ambao tulikuwa Kakuma tulikuwa naona mama mzima wa Msomali anaenda na nusu jerrycan ya maji ya jerrycan ya maji kudushi ku bathroom. Anakuja kule anajiweka perfume, perfume, perfume. Utajuaje kama hakunao?
Hakuna.
Lakini je, jerrycan moja ile kipande ya maji kama jerrycan tunasema nini?
Niyo jerrycan kabido.
Ile 5 litre, ile 5 litre kugawa mara pili. Unakuta mama mnono mkubwa ndo anaenda nayo kudusha, anaenda kunawa ile nani. Je, ile inaweza mfanya kweli atakate? Hapana, lakini kwa sababu anavaa kile kibuibui chake, anajipika perfume, alafu sisi sote tunasema ule mama iko sawa. Lakini akienda ku bathroom anawe vizuri, uchafu bado uko pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana wakati ambapo unachagua ama ninachagua katika maisha yetu, hii kazi ambayo tumekusanyika hapa, Mungu ameona ya kwamba amekupatia nafasi, ametupatia priority ya kusema kwamba tumchague kwanza yeye, umweke kwanza yeye. Najua watu wengi watakucheka. Unajua mtumishi huwa anasema kwamba kuna watu ambao alikuwa anasalimiana nao, lakini saa hii wanasalimiana, lakini ile uhusiano wa karibu haupo tena.
Haupo.
Kwa nini? Kwa sababu kuna marafiki ambao alikuwa nao, labda walikuwa wanakubaliana kwa moja, mbili, tatu, lakini ilifika wakati ambapo aliona akasema no, napaswa kwanza kutafuta hii kitu. Hajakataa marafiki wale, bado anawapenda, lakini sasa wale marafiki wenyewe wanakimbia moja kwa moja.
Hawapo tena.
Wataanza kukumbia uko na kiburi, watakuona kwamba wao hufai, watakuona wewe ule na hivi na hivi, ule hapendagi watu, ule ndo anajiona, ule ndo ataenda mbinguni.
Amosi 3:3.
Mimi naambiaga watu hata kama utasema hivyo, mimi nitasimama kwa Mungu peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu kuna watu wanakuwa na vitisho.
Amen.
Wanakwambia sasa ule iko anavaa aje, ndio anajiona kama atakuwa nini? Sasa atakuwa nini? Sasa wewe unataka nikuwe nini? Tumepewa kuchagua na tumepewa kutafuta. Nimetafuta kwanza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kuna ndugu mmoja ambaye alikuwa kanisani kama jinsi tuko hapa kanisani.
Huyo ndugu wakati ambapo kama vijana tu wa kaka zetu ambao hawajaoa, kama kijana tunajua kwamba hawezi pendana na dada moja ama lazima apendane wawili watatu.
Mm.
Sasa huyo kijana alikuwa kabisa ni mcha Mungu kabisa, lakini akachumbia wasichana wawili. Sasa akawapenda wote, akashindwa kuelewa yani vigezo ambavyo alikuwa anatafuta yeye aliviona kati ya wale wawili. Na wakati aliona hivyo vigezo kati ya wale wasichana wawili, akaanza kujiuliza maswali, nitamchagua nani? Maana nikimchagua huyu nitamkwaza huyu, maana nikifanya hivi huyu naye yuko na hivi na moja mbili tatu. Sasa akafanya programu ya kusema ya kwamba acha nifanye, akafanya kituko, ndio tunasemaga kituko tu, akafanya scenario fulani ya kutaka kumchagua mtu huyu mmoja ama msichana mmoja ambaye kwa sababu yeye ni Mkristo hawezi wao wasichana wawili, na kweli amewapenda, lakini wote hakukuwa na wafuata ili kwamba wote waoe, bali unajua katika kufuata mtu ana labda huyu anaweza fanya hivi, huyu anachukuliwa.
Mm. Mm.
Yule kaka, niko nasema juu ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine yanakuja.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu kijana akawaitisha, alikuwa mcha Mungu tena tajiri kabisa, ana mali, ana kila kitu katika maisha yake. Yaani kwa hali tu ya mwili alikuwa iko sawa. Alikuwa kabisa ana mfuko mzuri. Akawaitisha mmoja kwa mmoja, yani akafanya kwamba akaitisha mmoja, si anataka kuchagua watu wawili. Hataki kuchagua kwa ajili kama ni uzuri wa nje, wote walikuwa na uzuri wa nje.
Mm.
Kama ni ile vigezo, tuseme vigezo vya mwanadamu vile vyenye anasemaga dada fulani, kaka fulani anakuwa akikuwa hivi hivi na hivi, wote walikuwa wanaeneza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa lakini sasa hata kama watu walikuwa wanaeneza, lakini sisi sote hatuwezi kuwa sawa sawa.
Mm.
Lazima kuna vitu fulani fulani ambavyo tunazidiana.
Mm.
Unaweza ukaoe msichana ama mama ama dada ambaye kweli kwa nje iko sawa, lakini mkashindane kwa hiyo ndoa hamwezi mkakae siku mbili.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si tunaona wakaka hapo wanafanya maharusi, wanafanya nini, lakini kisha miezi mbili tatu ngapi mambo yana, unajua ni kwa nini?
Vinaisha.
Kwani ile uzuri aliyouona kwa nje umekwisha? Ule uzuri bado upo.
Upo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kitu ambacho huyu kijana sasa amefanya, alimuitisha mmoja kwa mwingine, akampeleka kwenye duka lake ambalo lilikuwa duka la vitu vingi sana. Sasa akamwambia msichana huyo wa kwanza, hakuwaleta wote pamoja, alileta mmoja kwa wakati wake.
Mm.
Akamwambia hivi, si unaona duka hili? Hii yote ni mali yangu. Hivi vyote ambavyo unaviona kwenye ndani ya duka hili, chagua vile ambavyo unaona ni vya muhimu kwako, ili kwamba yani usijiulize maswali, nitalipa nini, nitafanya nini. Tuko kwa andiko letu moja, Mathayo sura ya 6:33.
Kuchagua. Mm. 33.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu kuna mengine ambayo yatafanya nini?
Na haki yake
Yatakuja. Kwa hiyo Mungu hajasema kwamba hatakuzidishia, hapana, lakini anasema utafute kitu kwanza.
atazidishiwa.
Sasa yule dada wa kwanza, kumbuka ya kwamba akaingia kwenye duka, kuna mabiju, maherene, kuna vile vitu vizuri vizuri tu, akajichagulia kila kitu. Yule jamaa akamwambia enda navyo, akalipa. Si ni duka lake?
Mm.
Akasema huyu amechagua vitu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Wa pili akakuja akamwambia, si unaona, yani ule wa pili, ule wa kwanza, ule wa pili, yani kila mtu alikuwa anaenda wakati wake, na huyo hakujua amechagua nini na hakujua kama huyo jamaa anataka nini haswa.
Mm.
Sababu kama unaingia kwa duka wewe unasema unanipenda, eh? Unaniambia nichague kila kitu. Sasa mimi najua unanipenda. Sasa nitachagua nini? Si nitachagua kila kitu.
Mm.
Wa pili akaingia. Wa pili alipoingia, huyo wa pili sasa akakaa muda mrefu sana, anaangalia vitu, anamwangalia huyo mtu. Sababu alimwambia hivi, hivi vyote vyenye viko ndani, sina yeye ule kijana alikuwa ndani.
Mm.
Hivi vyote vyenye viko ndani, mali nini, hivi vyote, chagua chochote kile ambacho unachokipenda na ukikipata, ukichukua, mimi nitalipa. Yaani usiwe na maswali. Sasa yule wa pili akaanza kuangalia, nichague mali, anaangalia vitu ni vizuri, anavihitaji, na anaangalia mtu, anaangalia vitu, anaangalia mtu. Huyu jamaa ameniambia nichague chochote kenye kiko humu, na yeye yuko ndani, sasa nichague nini? Yule wa pili akasema nimekuchagua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen.
Yaani mimi nimefanya nini? Nimekuchagua nini?
Wewe.
Wewe. Yule kijana akamwambia, kwa nini umenichagua mimi? Akasema, mimi sitaki vitu, nakutaka wewe.
Sasa kati yetu sisi kwa hiyo story mbili, ni nani ambaye amechagua kwa hekima? Anawapenda wote sawa sawa. Anawajali wote sawa sawa, lakini wamechagua. Sasa sisi nani anaweza kuwa na amechagua kwa busara pale?
Kama mimi ni yule kijana, yule aliyenichagua ndo amechagua kwa hekima.
Kwa nini?
Sababu amenichagua mimi, hataki mali.
Hataki mali. Okay. Mwingine? Tukumbuke tuko tu, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake na mengine yote.
Na haki yake.
Kuko mwingine wa kuchangia? Ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo nitachagua tu hiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ule wa pili amechagua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mwenye mali, mali ilikuwa ya nani?
Ya yule kijana.
Ya yule kijana. Ukimchagua yule kijana inamaanisha umechagua nini?
Na mali yote inakuhusu wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Yesu sasa Biblia inasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine nitawazidishia. Ama amesema mtasoma kwanza hapo kidogo. Labda amesema kwamba mutazidi ama mtayatafuta peke yenu.
Mathayo 6:33. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Na hayo yote
Mtazidishiwa na nani?
na yeye mwenye ufalme wake.
Na yeye mwenye ufalme wake.
Mwenye ufalme wake.
Yaani inamaanisha nikitafuta kwanza ufalme wa Mungu, nikimtafuta Mungu, nikimkubali Yesu maishani mwangu, yaani yale mengine yote mimi sitakuwa na shida ya kuyapokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa shida zetu sisi wanadamu kwa leo, tunatafuta kwanza vile ambavyo sisi tunaviona kwamba ni vya muhimu, alafu tunamchagua Yesu nyuma. Ama tunafanya, kwa mfano unaweza itwa kwa kazi ya Mungu na unaangalia kazi na Yesu, kazi ya Mungu, kazi ya mwili na kazi ya Mungu. Ukiangalia kwa maisha ya kawaida, sisi sote kabisa, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo maisha iko pilika pilika, tunatafuta kwanza kazi zetu.
Ndio.
Na ndio maana kwa kuprove hiyo, nani anafikaga kukazi nyuma kila siku na akajisikia tu kwa roho yake kwamba ana amani kila wakati, wewe ndio wa kufika nyuma bila yule supervisor kusema, rohoni mwako unasikia aje? Kuna mwenye anasikia vizuri?
Hapana.
Niko naongea na watu, wanaongea peke yao.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Lakini sasa ukikuja hapa kanisani late ama ukichelewa tu kanisani siku mbili tatu, unajisikia aje?
Comfortable.
Unajisikia unaumia kweli? Ama ukikuja next Sunday una feel uko, yani ni kama umepoteza kitu.
Comfortable.
Unajisikia kwamba uko sawa kwa sababu unafikiria kwamba una nini? Iko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Yaani unasikia kwamba uko sawa. Kwa nini? Kwa sababu unaweka kazi yako kwanza ya muhimu kuliko kazi ya Mungu.
Ndio.
Lakini tuseme hivi, tunatembeza gari. Unapishana na mtu kwa tuseme ka kitu kadogo, roho yako inashituka. Kitu cha kwanza unasemaga nini?
Kwa jina la Yesu.
Kwa nini?
Hautaki kufa.
Hautaki kufa. Yaani Yesu amekuja wa kwanza hapo kwanza. Kwa nini hakusema kazi yangu?
Akulinde.
Hapana. Yesu.
Sababu hapo najua inakuwa ni mambo ya uhai na uzima. Uhai na kifo.
Mambo ya uhai na uzima. Sasa tuulize hivi, yule anayekupea uhai wa kufanya hiyo kazi, wewe unamweka kuwa wa mwisho na hiyo kazi ndio unaiweka ya kwanza. Kweli uko na akili ama hauna akili? Kwa sababu kama tunaamka sisi sote, tunalala, tunaenda kwenye makazi, anayetuamsha ni huyo ambaye anasema tumtafute kwanza.
Ndio.
Ndio.
Anayetupatia zile nguvu za kufanya kazi ni yule anatuambia tumtafute kwanza.
Kwanza.
Ndio.
Sasa sisi tunatafuta kile ambacho tunaambiwa kitakuja kwa mara ya pili kuliko kutafuta yule atuwezeshaye sisi kupata kile ambacho tunakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tusitafute kwanza kazi zetu. Yes, kufanya kazi ni mzuri na Biblia haijasema kwamba usizifanye ama usiprioritize kwanza vitu vyako. Anasema cha kwanza, yani kuna cha kwanza na kuna cha pili.
Kwanza.
Ndio.
Mungu anachotaka kwangu na kwako Ni kumweka kwanza. Yaani hii ninaposema kumtafuta ama kumchagua, sio ile ya watu wanasema mtu anakuona. Yaani akili yako, fikra yako, moyo wako, yaani kila kitu kinakuwa kina reflect kwamba number one na kitu cha kwanza kwa maisha yangu ni kumtumikia Mungu, kumchagua kwanza Mungu.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Yaani chochote kile, kwa sababu mara nyingi tunamkumbuka Mungu wakati tunaanza kupatwa na shida.
Kabisa.
Siku moja ilikuwa mwaka 2020, mwaka 2004. Tulitoka Tanzania tukatumia maji Lake Tanganyika, tunatoka Kigoma tunaenda Kongo. Tulikuwa na watu wengi, wavuta sigara, Waislamu, wanani, watu wengi ambao tulikuwa tunasafiri kwenye boti. Sasa tulipofika mahali kulikuwa kama mvua inataka nyesha maji mle Tanganyika, Lake Tanganyika. Sasa wakati ambapo kulikuwa na mawingu ilibadilika, ile nyota ambayo inaongozaga wale wanaopeleka maboti hawana ma GPS. GPS zao zilikuwa zaidi nyota.
Inakuwaka nyota.
Wanajua kwamba ile nyota inatuelekeza kituo fulani ambacho tunaelekea. Yaani tukiona nyota ile tunaona mahali fulani, tunafika mahali fulani. Sasa ile nyota, kwa sababu kulikuja mawingu, hali ya mvua, ile nyota ikawa nini? Imepotea. Na sisi sote tukafanya nini? Tukapotea. Tukawa tunazunguka, tunazunguka. Kabla ya ule mwendesha boti hajasema kwamba kuna tatizo limetokea. Alifanya vyake vyote, yani kama ile kamati yao wakaanza kusema hapa hatujui tuko. Yaani wakajua kwamba hapa tuko naenda, lakini hatujui sehemu tuko wapi tuko.
Ndio tumeshapotea hivi.
Wakati tumetembea muda mrefu kufika hatufiki, yani hauoni huku, hauoni huku, hauoni, kwa sababu ukifika ndani ya leki katikati kule hauwezi jua umetoka wapi na umeenda wapi. Na unajua kama nani ile boat ikiwa kama imefanya, yani ile control imepotea, inaweza wapeleka kwenye labda tena mnatoka. Sasa wakati ambapo walishindwa kuelewa, wakasema hapa maisha kwisha. Wakaambia sasa watu wakaambia sasa sisi maabiria ama sisi ambao tulikuwa tunapelekwa sasa. Walipotuambia sasa, wakasema hivi, ndugu zangu, ile nyota ambayo tunakuaga inakuwa natuongoza hatuioni tena. Kwa hiyo hivi kwa sasa hivi hatujui tuko wapi na hatujui tunaenda wapi.
Nenda wapi?
Unafikiria ni nini kilifuatia kwa sisi maabiria? Na ni maji, eh? Kuna mwenye ashasafiri maji? Labda anaweza sema hiki ndio.
Ndio, nimewahi. Nimewahi.
Yeah, kwa sababu labda unaweza ongea hii kitu alafu ukafikiria ni kitu, sababu kwa barabara unaweza ona utaanguka pale, utaanguka pale.
Mm.
Lakini kwa maji ni tofauti.
Sana.
Sasa kila mtu ndani ya boti tulianza sisi sote kumtaja Yesu. Muislamu, mvuta bangi, mvuta nini, kila mtu, na tulianza kuimba manyimbo. Unaimba nyimbo haujui uko unatoka wapi, haujui unaenda wapi. Unafikiria tulikuwa naimba nyimbo gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi sote tulimtafuta kwanza Yesu kwa sababu tulianza kuona mauti ndio hiyo iko hapo.
Hapa ndio tunakufa.
Kabisa.
Au na ndani na hiyo boti hatukuona hata wale wengine wenye wanakuwa navua samaki, hatukuwaona kabisa. Yaani vitu vyote vilikuwa kabisa vimepotea, vimevurugika. Kwa hiyo sisi sote tulianza kumtafuta Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Amen.
Nimesema hivyo juu ya mwanadamu, mara nyingi tunaweka vitu vya muhimu, vya vile ambavyo tunaviona kwamba ni vya muhimu mbele, na kumbe si vya muhimu, ila cha muhimu zaidi tukakiache nyuma.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha yako tutafute kwanza ufalme wa mbinguni.
Amen.
Mkaribishe Yesu Mwokozi wako awe ndani yako. Sio hali tu ya kusema unakuta kama sisi ambao tumeishi kule Makenya, ukienda kutembea kule kuba Kenya, kila siku anakuambia nimeokoka leo.
Mm.
Nimeokoka leo. Sijui ile kuokoka ni okoka ya wokovu ya kweli ama ni kuokoka ya kulala kitandani kama mufu na kuamka. Lakini wana lugha namna hiyo.
Mm.
Lakini kitu ambacho nataka kusema, tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Tumtafute kwanza Yesu awe priority ya kila kitu tunachokifanya. Na wakati unamtafuta kwanza Yesu, unamchagua Yesu, jua ya kwamba kuna watu watakuacha, kuna watu watakukataa, kuna watu watakuziaki, kuna watu ambao watasema mengi. Wewe usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Na kuna watu sasa ambao wanasema wanamtafuta Mungu, lakini mioyoni mwao wako mbali sana na Mungu.
Mm.
Tusomee Yeremia 42.
Amen.
Yeremia 42.
Anzia hiyo moja, tusome hiyo kisa hapo, tusikie inasema nini, alafu tuelewe. Kuna watu maishani mwao wanasema wanamtafuta Mungu kwa kinywa, lakini mioyoni mwao, mioyo yao iko mbali sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yeremia 42 mstari wa kwanza.
Twende mpaka 15, tutaenda polepole.
Yeremia 42 mstari wa kwanza mpaka 15. The book of Jeremiah 44 verse 1 to 15. Nasoma kwa Kiswahili.
Amen.
Ndipo maakida wote wa majeshi na Yohana mwana wa Karea na Yezania mwana wa.
Nataka tuelewane hapo, tusikie hiyo kisa hapo, tusikie kisa kinaitwaje kwa Kiswahili kingine. Hiyo tukio ambalo lilikuwa hapo.
Ndipo maakida wote wa majeshi
Maakida wote wa majeshi na Yohana mwana wa Karea,
na Yohana mwana wa Karea na Yezania mwana wa Yoshaya na watu wote tangu wadogo hata wakubwa
ndiyo wadogo hadi wakubwa, wakakaribia,
wakakaribia, wakamwambia Yeremia nabii,
wakamwambia Yeremia nabii,
twakusihi maombi yetu yakubaliwe mbele yako,
twakusihi kile ambacho tumekuja nacho ama ombi letu ambalo tumekuja nalo likubaliwe kwako, ulikubali wewe.
ukatuombee kwa Bwana Mungu wako.
Tunachokuomba ya kwamba Yeremia utuombee kwa Bwana Mungu wako,
Yaani hawa wote waliosalia
kwa sababu hawa wote waliosalia.
watu hawa wote waliosalia, maana tumesalia wachache tu katika watu wengi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tujue ya kwamba Waisraeli walikuwa katika vita, na wakati walikuwa katika vita, kukafika mahali wanaona kwamba wakienda kwenye vita wanakufa sana.
Ndio.
Sasa wale ambao wamebaki, wale ambao wamepata ile nafasi ya kuwa hai, wanamwendea nabii ambaye ni nabii Yeremia, wanamwambia kwamba utukubalie kisa chetu, utukubalie ombi letu, kitu ambacho tunaomba utukubalie na utufanyie ni wewe kama nabii wa Mungu, kwa sababu labda sisi hatuwezi sikilika, maombi yetu hayawezi pata nafasi kwa huyo Mungu. Sasa wewe kwa sababu ni mtumishi wake, utuombee kwa Mungu. Utuombee nini?
Tulivyosalia wachache tu katika watu wengi, kama macho yako yatuonavyo.
Ndiyo. Kama unavyotuona inamaanisha ni vitu ambavyo sio story.
Alikuwa naona kabisa ni wachache.
Sio story unaambiwa ndo hawa ndo hawa.
Ili kwamba Bwana Mungu wako atuonyeshe njia ambayo yatupasa tuiendee,
Ili kwamba Bwana Mungu wako, kitu ambacho Yeremia utatuombea, Bwana Mungu wako atuoneshe njia ya itupasayo kuiendea
na jambo litupasalo tulitende.
na lile ambalo sisi tunapaswa kulitenda.
Ndipo Yeremia nabii akawaambia, nimewasikia.
Yeremia akasema hiyo ni kitu kidogo, nimesikia.
Tazama, nitamwomba Bwana Mungu wenu sawasawa na maneno yenu, tena itakuwa maneno itakuwa neno lolote ambalo Bwana atawajibu nitawaambia, sitawazuilia neno liwalo lolote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tustope kwanza hapo. Hawa watu maakida ni watu ambao walikuwa kwenye vita. Wanamwendea, wanapigana, wanashindwa, kwa sababu Mungu alikuwa anafanya taifa la Israeli wakati ambapo linaenda kinyume, wakienda kwa vita linapigwa, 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 alafu wale waliosalia wanakuja tena wanasema tumemkosea Mungu. Wakisema tumemkosea Mungu, wakibadilisha mienendo yao, Mungu anawasamea. Wakienda kwa vita wanapiga, wanapiga, wakikosa tena Mungu anawainulia watu maadui, anawainua yale maadui, anawapa nguvu, wanapigwa, wanapigwa. Sasa hiyo ni wakati ambapo wana wa Israeli walikwenda kwenye vita, sababu hapo wanasema maakida wakubwa kwa wadogo walikwenda kwenye vita, wakasalia wachache, wakaona ya kwamba tumemkosea Mungu, na wakati tumemkosea Mungu, twende tumutafute huyu Mungu, tumuombe huyu Mungu aturejeshe tena katika mikono yake, na sisi hatuwezi kuifanya hiyo kazi. Anayeweza kuifanya hiyo kazi ni mtumishi wake Yeremia ambaye ni nabii ambaye wa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakamwambia Yeremia.
Walikuwa na ile willing, walikuwa na ile hali ya kumtafuta Mungu katika mambo yote. Hawakuona ya kwamba ni muhimu wao wajitangulize wenyewe, waliona wamtangulize Mungu katika yale yote. Yaani ni hali ya kubadilisha mtazamo, hali ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni hali ya kusema nimebadilisha mwelekeo, nimebadilisha njia zangu, nimebadilisha fikra zangu. Kuanzia leo nimechukua maamuzi sahihi ya kumfuata huyu Mungu.
Lakini sasa hao watu, je, kweli kile walichomwendea, walichokwenda kwa nabii, walikuwa kweli wanamaanisha ama walikwenda tu kwa sababu Yeremia wasikie wamwombe Mungu, na ama majibu ambayo walikuwa nayatarajia yalikuwa majibu ambayo yanatoka kwa Mungu kweli, ama ni kwa ajili ya mtazamo wao? Tuendelee.
5. Wakamwambia Yeremia, Bwana na awe shahidi wa kweli na uaminifu kati yetu.
Shuka. Haya yenye tunakuambia, Mungu awe shahidi wa kweli na mwaminifu.
Hatufanyi sawasawa na neno lile ambalo Bwana Mungu wako atakutuma utuletee.
Amen. Twende 10. Shuka 10 juu ya muda.
10. Ikiwa mtakataa bado katika nchi hii, ikiwa mtakaa bado katika nchi hii, ndipo nitawajenga wala sitawabomoa, nami nitawapanda wala sitawang'oa, kwa maana nayajutia mabaya niliyowatenda. 11.
Hiyo sasa ni maneno ambayo Mungu ana ile majibu. Unge juu kidogo nasema nini? Hiyo 9. 9.
Nitaanza mstari wa 7. Naomba niruhusu mstari wa 7.
Anza 7.
Ikawa baada ya siku 10,
Ikawa baada ya siku 10.
neno la Bwana likamjia Yeremia, ndipo akamwita Yohana mwana wa Karea na maakida wote wa majeshi waliokuwa pamoja naye na watu wote tangu wadogo hata wakubwa, akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli ambaye mlinituma kwake ili niyaweke maombi yenu mbele yake, asema hivi.
Ndio. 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 Asema hivi, yani yule Mungu ambaye mmesema ya kwamba niwapelekee maombi yenu kwake, na mkasema ya kwamba atakuwa shahidi kati yetu na Mungu, yani shahidi wa kweli, na lolote lile ambalo atakwambia wala usizuie chochote, nasi tutalikubali na tutalipokea. Sasa yule Mungu amenipatia majibu yenu, ndo haya. Hayo majibu sasa tuanzie,
Ikiwa mtakaa bado katika nchi hii, ndipo nitawajenga wala sitawabomoa, nami nitawapanda wala sitawang'oa, kwa maana nayajutia mabaya niliyowatenda.
Ndio. Sitabomoa. Ndio.
Msimwogope mfalme wa Babeli mnayemwogopa, msimwogope, asema Bwana, maana mimi ni pamoja nanyi niwaokoe na kuwaponya na mkono wake.
Asema Bwana. Amen.
Nami nitawapa rehema, kwamba awarehemu ninyi na kuwarudisha mkae katika nchi yenu wenyewe.
Amen.
Lakini mkisema hatutaki kukaa katika nchi hii,
Lakini mkisema hatutaki kukaa katika nchi hii,
msitii sauti ya Bwana Mungu wenu,
msitii sauti ya Bwana Mungu wenu.
mkisema la, lakini tutakwenda nchi ya Misri,
Mkisema la, tutakwenda katika nchi ya Misri.
ambayo hatutaona vita wala kuisikia sauti ya tarumbeta wala kuona njaa kwa kukosa chakula, nasi tutakaa huko.
Ndio. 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 Tutakaa huko.
Basi lisikieni neno la Bwana, enyi mabaki ya Yuda.
Sikieni sasa neno la Bwana. Enyi mabaki ya Yuda.
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi:
Anasema nini?
ikiwa mwakaza nyuso zenu kuingia Misri
Ikiwa munasema ya kwamba mutaenda Misri,
na kwenda kukaa huko, basi itakuwa upanga mnaouogopa utawapata huko.
ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma kisa hicho vizuri, ukikaa chini, utakuja kugundua kwamba kuna vitu viwili hapo. Kitu cha kwanza, wana wa Israeli au majeshi walijiona kwamba ni wachache, wakaona ya kwamba hawawezi peke yao kupigana vita vilivyobaki, wakaona waende kwa Mungu. Na waliona wapitie na mtumishi wake nabii Yeremia.
Yeremia.
Na wakati walienda kwa Yeremia, wakamwambia wenyewe ya kwamba chochote kile ambacho huyo Mungu wako atasema, sisi tutakubaliana nacho. Na haya yenye tunakuambia yawe Mungu mwenyewe awe shahidi mwaminifu na wa kweli kwa hivi ambavyo tunavisema. Ukichunguza hayo, ukiendelea kushuka hapo, unaona Mungu analeta majibu baada ya siku 10 ya maombi ya Yeremia.
Ya Yeremia.
Analeta majibu. Baada ya kuleta majibu, wale wana wa Israeli hawakuipokea hiyo majibu kwa amani, hawakukubaliana na hiyo majibu. Na wakati walienda mbele ya huyo Yeremia, walikuwa tayari wameshakuwa na mawazo yao tofauti ya kupanga kukimbia kwenye mji wa Misri.
Hawakuipenda kabisa. Wameshajipangia kwenda Misri.
Ndo Mungu anakuja na majibu kupitia ile mawazo yao, anawaambia kama mtafanya migumu na kurudi tena nchi huko mlikorudi, Mjue ya kwamba kuangamia. Mnaogopa huyu mfalme, lakini tena mtaangamia. Ile upanga, ile magonjwa, ile tauni, ile shida, ile njaa ambayo mnataka kuikimbia kwenye mji huu ambao ninawaambia mkae, mkienda huko vitawafuata.
Nayo njaa mnayoiogopa itawafuatia mbio huko Misri, nanyi mtakufa huko.
Hiyo njaa mnayoiogopa lazima hiyo njaa itawafuata huko. Hawa watu ni kama wale watu ambao wanakuwaga wanamwendea Mungu, wamekuwa na plani zao. Sasa zile plani zao wanaenda kwa Mungu na maplani, wanakuja na maneno fulani kwa vinywa, na huku wako na plani zao. Ninaenda kwa Mungu, kama hakujibu mimi nitafanya hivi. Sasa unaenda na njia mbili. Sasa Mungu anajua hawa watu walikuwa na plani ya kurudi Misri, kwa sababu walikuwa tayari wanalia kwamba pale kuna njaa, wanaogopa, walikuwa tayari wameshakuwa na hofu, kwa sababu wanasema tumebaki wachache, tumesalia wachache, na sisi wachache hatuwezi kupigana hivi vita, lazima tufanye nini? Tukimbie tena Misri.
Misri.
Na Mungu aliwaambia msirudi huko Misri, sitaki tena murudi Misri. Tusomee 43 ile mstari wa kwanza na wa nne, hiyo hiyo Yeremia.
Yeremia 43 mstari wa kwanza mpaka 4. Ikawa Yeremia alipokwisha kuwaambia watu wote maneno yote ya Bwana Mungu wao, ambao Bwana Mungu wao amemtuma kwao, yaani maneno hayo yote.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndipo Azaria mwana wa Yoshaya na Yohana mwana wa Karea na watu wote wenye kiburi
Ndiyo. Watu wote wenye kiburi wakanena.
wakanena.
Sasa walienda kwanza kwa nabii, chochote kile Mungu atasema tutakubali. Wanafika mahali kiburi na waingia, wanaanza kukataana na yale majibu ambayo Mungu amefanya nini, ameleta. Yaani kuliko walienda kwanza wanamtafuta Mungu. Wanaona kwamba Mungu analeta vitu ambavyo labda matarajio yao, kwa sababu walikuwa tayari na nia ya kurudi nyuma, ya kurudi Misri. Walikuwa nafikiria Mungu atajibu sawasawa na fikira zao. Atajibu, Mungu atawaambia kwa sababu mmeshabaki wachache, murudi Misri. Ndio walikuwa nafikiria, na hiyo ndio ilikuwa mawazo yao.
Mwende mjifiche.
Japo kwamba walienda kwa Mungu. Tusomee watu wa kiburi walifanya nini?
Hao watu wa kiburi wakasema, wakamwambia Yeremia, unasema uongo.
Wakasema Aha. Lakini wakati walimwendea nabii, walimwendea juu atasema uongo ama nini? Si walienda juu nabii ni wa Mungu na wanamwamini. Lakini anafika mahali anasema unasema nini?
Wakati walimwendea nabii walisema hivi, likiwa njema au likiwa baya, sisi tutatii sauti ya Bwana Mungu wetu ambaye tunakutuma kwake, ipate kuwa faida yetu tunapoitii sauti ya Bwana Mungu wetu.
Hiyo. Ikiwa njema au baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa mbaya au njema.
Sisi tutatii.
Mbaya inamaanisha ikiwa sisi hatutapendezwa nalo, ikiwa halitakuwa katika yale tunayofikiria kuyafanya, kwa sababu ni Mungu amesema, tutafanya.
Tutatii hivyo hivyo. Tutatii. Tutatii.
Lakini sasa walitii hapo. Tusomee hiyo ine sasa hapo, hiyo yenye uko nasoma.
Wale watu wa kiburi wakamwambia Yeremia, unasema uongo.
Wakamwambia Yeremia, unasema uongo.
Bwana Mungu wetu hakukutuma useme
Bwana Mungu wetu hajakutuma useme hivi venye umesema.
usiende Misri kukaa huko,
Si tulikuwa natarajia Mungu atatuambia si twende Misri, alafu wewe tena kwetu unaanza kutuambia Mungu amesema tusiende Misri. Lengo letu la siku kutuma ilikuwa kwamba Mungu akubaliane na akili zetu, sio sisi tukubaliane na akili yake.
bali
Sasa sisi akili zetu, ile agenda, ile kitu yetu tulikuwa na ficha mawazo yetu la mwisho kabla sisi hatujakuja kukuambia kwamba umutuombee Mungu, tulikuwa na ficha wazo la kusema tuna haja ya kwenda Misri. Kwa hiyo Mungu atufungulie njia twende wapi?
Amen.
Twende Misri.
Amen.
Lakini sasa Mungu tena anakataana na mawazo yetu. Kwa nini? We Yeremia uko Mungu. Hiyo sio Mungu amekwambia. Watu wenye kiburi.
Wakasema hivi, bali ni Baruku mwana wa Neria amekushawishi kinyume chetu,
Yaani umeshawishiwa.
ili kututia katika mikono ya Wakaldayo, ili watuue na kutuchukua mateka mpaka Babeli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani unaona sisi wanadamu tuko na matatizo.
Sana.
Matatizo yetu ni kwamba tunamwendeaga Mungu. Angalia hata tu mtu akiwa na shida. Kuna wakati tunapitia shida, tunamwendea Mungu. Si kusema kwamba tunampenda Mungu. Si kusema kwamba tuna haja sana na Mungu. Wewe haujawahi kuona mtu anaenda kwenye maombi anasema mniombee, lakini huko anaenda kwenye wale waganga wa kienyeji.
Ndo wengi.
Anasema kwamba kwa mfano hawa tasa, hawa mama wenye wanapata nani, wanasema kwamba Bwana munisaidie kwa maombi.
Aha.
Mimi nimekuwa miaka kadhaa niko kwenye ndoa yangu, lakini mpaka saa hii sijapata mtoto. Na huku leo anakuambia umuombee, na jioni anaenda kwenye wale watu wa kienyeji. Hao watu wako wengi sana.
Anapewa chumvi.
Anakuambia umuombee. Ukimwambia Mungu amesema hautazaa, njoo jibu la Mungu anasema wewe ni mwongo, ule mganga wa kienyeji ameniambia nitazaa. Yaani huyu anakuja kukwambia umuombee, lakini kusudi lake na ajenda yake, lengo lake ni kwenda kwa yule. Anaamini huyu. Na maanisha wewe hakuamini, anaamini huyu ambaye amefanya nini? Amebaki hapa. Na hivyo ndivyo tulivyo watu wengi.
Basi Yohana mwana wa Karea na wakuu wote wa majeshi na watu wote hawakutii sauti ya Bwana kwamba wakae katika nchi ya Yuda.
Ndio. Ndio. Hawakutii sauti ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini Yohana mwana wa Karea na wakuu wote wa majeshi wakawatoa wote waliosalia wa Yuda waliokuwa wamerudi kutoka taifa zote waliofukuzwa wakae katika Yuda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Maisha yetu ya Ukristo, kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
Amen.
Mara nyingi tunasema tunampenda Mungu. Mara nyingi tunasema Mungu ni wa kwanza, ni kipaumbele katika mambo yote. Lakini ukiangalia mioyoni mwetu tuko mbali na Mungu sana.
Kabisa.
Na Mungu hapendezwi na hiyo.
Ni kipao nyuma.
Mungu hataki hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mungu anataka unaposema unamweka yeye wa mbele, na ile majibu yake Mungu alikuwa anajibu kufuatana na fikra zangu ama matakwa yangu. Mungu hawezi jibu kufuatana na matakwa yako. Mungu anajibu kufuatana na vyenye yeye anapenda. Ndio maana nakwambia unitafute kwanza mimi na haki yangu. Unipe kwanza hivyo, kwanza ni vya muhimu kwangu. Hiyo ya kwako yenye wewe unaacha nayo, hiyo njaa yenye uko nayo, hiyo magonjwa yenye uko nayo, hiyo shida yenye uko nayo, hiyo kazi yenye uko nayo, hiyo plani zenye uko nazo, lazima uhakikishe kwamba uachane kwanza nazo, unichague kwanza mimi, kwa sababu mimi ndiye nitakuwezesha kufanya hayo yote.
Amen.
Hawa watu walikuwa wanaogopa kufa, lakini Mungu anawaambia kwa sababu mmekataa kutii, mwende sasa huko Misri kwenye mnaona kuko usalama, mwende sasa huko na mkapate usalama yenu huko sasa.
Sana.
Muone kama itakuwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kama unaamua kuokoka, unaamua kumchagua Yesu, usirudi nyuma tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Usirudi nyuma. Umechagua Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haijalishi vipingamizi vya maisha, haijalishi ndugu zako, unajua watu wa kwanza kumpinga mtu kuamini kwamba ni mtumishi ama ni mjakazi wa Bwana ni watu wa nyumbani mwake.
Wandugu.
Dada zake, kaka zake, mama zake. Kwanza hawawezi kukuelewa na kuamini. Wanajua si huyu tu tunamjuaga kila siku. Huyu si ni mtoto wetu. Huyo ni mtoto wenu, lakini amekuwa tofauti na nyinyi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo somo letu ambalo nilitaka tu nimalizie hapa ni kusema tumeona watu wenzetu hapo wana wa Israeli walikuwa na intention ya mzuri, wana mawazo ya mzuri, lakini walikuwa na agenda mbili, walikuwa na jambo lingine. Mara nyingi unapomjia Yesu anataka utafute kwanza yeye kwa moyo wako, akili zako na fikra zako, umweke yeye kwanza ndani.
Amen. Amen.
Na wakati unapomweka ndani, watu wengine tukikuja kanisani tukifanya kazi ya Mungu, kulikuwa dada mmoja hapa Melbourne nilikuwa naongea naye kwa simu, nilikuwa nataka niende kwake, akaniambia kwamba, nikamuuliza wewe unasali wapi? Akasema kwamba mimi nasali kwa wazungu. Mimi nikamwambia unasali kwa wazungu na makanisa ndugu ya watu ya wale mnaoelewana nao lugha wako hapo, sababu Kiingereza yake ni kidogo. Hata kama anaenda kwa wazungu hakuna kenye anafaidika.
Hata leo.
Kwa sababu sio kwenda tu kwa wazungu juu ni wazungu, hapana. Sio kusema kwamba kwenda kwao ni vibaya. Lakini sasa unaenda usikii chochote. Sasa una faida gani?
Unaelewa?
Ni kwenda tu kwa sababu ya kwenda. Ndio nikamuuliza uona, nikamtania, nikamwambia mweye mko nakimbia kwenda kwa makanisa ya Afrika kwa sababu mnaogopa kulipa kuweka sadaka. Akasema mweye mko nalipa mnajenga mnanunua ma mortgage kwa sababu ya ndio maana mnakuwa na makanisa hapa, makanisa hapa, makanisa hapa. Nikamwambia mbona umeenda mbali? Mortgage ya hivi kweli? Mortgage mtu anaweza kuchukua mortgage juu ya kanisa. Wewe unatoa ngapi? Ili mimi nichukue mortgage kwa sababu ya nani yako?
Umeuliza.
Hautoi hata kitu, wewe mwenyewe uko shahidi. Sasa tuka tunazungumza, nikamwambia achana na hiyo. Kuja kanisani. Kuja tumwabudu Mungu. Aya, mimi ninaangalia mayatima, ninatuma pesa Afrika, ninaangalia mayatima, nikamwambia hiyo si shida. Unampenda Mungu kweli? Ndani ya maisha yako huyo Mungu yuko kweli? Kwa sababu watu wengine wanajificha katika kusema mimi nasaidia watu, nasaidia. Kusaidia watu si hata Waislamu wanasaidia watu. Kwani wameokoka? Wana wokovu?
Hapana.
Si watu wa ulimwengu hao wanasaidia, si tunapata mamisaada mingi mingi.
Sana.
Msaada, kutoa msaada si tatizo, lakini Mungu anataka umweke kwanza yeye nafasi ya kwanza.
Mm.
Yaani umwamini kwanza yeye, na kuamini akili zako, njia zako zote zikubaliane na matakwa yake kwanza.
Mm.
Watu wengine wanafikiria kusaidia watu kitu ndo iko mapenzi ya Mungu. Unaweza saidia watu vitu na uko kwa mapenzi ya Mungu. Oh, tutoe misaada, tuangalie wajane, tuangalie mayatima. Ni kazi ya mzuri, lakini Mungu anataka, hahitaji hiyo. Hiyo iwe ya pili. Ya kwanza kwanza umweke ndani.
Mm.
Wewe unaenda fanya uzinzi, unafanya nini, unafanya nini, alafu unakuja hapa unasema namsaidia mtu. Na unataka Mungu akubaliane na mawazo yako.
Mm.
Sisi tuko na kutaka Mungu akubaliane na fikra zetu kuliko sisi kukubaliana na neno la Mungu.
Mungu apokee rushwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno likisema kwamba acha 1 2 3, sisi tunataka kile kenye tuko nacho tayari kwa mawazo yetu. Intention ya kuja kanisani ya watu wote ni intention ya mzuri, lakini tuko na agenda zetu.
Mm.
Na zile agenda zetu, kama unafika kanisani, kanisa yenye haikubaliani na kile kenye unataka, ndio maana unaonaga watu wanakimbia kanisa.
Mm.
Angalia makanisa mengi, kama kuna watu ambao kuna agenda yenye unakubaliana nayo, yaani kuna kitu unafanya kwa siri na wachungaji wanakubaliana nacho, wewe utapendwa na utakuwa tajiri sana.
Ndo yako hiyo. Mm.
Lakini intention ya mwanadamu ama akili zetu na fikra zetu, hatupendi kufanya mapenzi ya Mungu.
Hata kidogo.
Lakini Mungu leo anataka hivi, mama yangu na kaka yangu, Mungu anataka kwa vitu vyote ambavyo tunafanya tumweke kwanza yeye kuwa wa mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona Anania na Safira katika Biblia, Matendo ya Mitume, walikuwa watu wazuri, wanamcha Mungu, wanafanya kila kitu.
Mm. Amen.
Siku moja ikahitaji watu watoe. Wao moyoni wao wakasema tutatoa.
Mm.
Intention yao ilikuwa tu nzuri. Lakini yawezekana labda walitoa wakasema ile nyumba yetu ama kile kitu chetu tukiuzisha, labda walizani labda hakitapata mteja, hakitapata mtu wa kukinunua, na bei labda walikuwa wanatarajia labda inaweza nunuliwa, labda ilikuwa ndogo.
Mm.
Mungu akawa surprise, wanaenda kuuzisha sasa plot yao kwa bei kubwa.
Kubwa.
Wanaona hata hatuwezi kupeleka hii yote mali hapa. Hatuwezi kufanya nini? Kupeleka yote mali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu waliona ni mingi, matarajio yao kwa kutoa, kwa kusema tutaweka hii, walikuwa nafikiria itanunuliwa $2, inaenda nunuliwa $10.
Mm.
Tupeleke hizi zote kweli?
Hata.
Intention yao $2. Mungu anawa surprise $10. Wanasema hapana, tunapaswa kutoa hii $8, tupeleke hii $2, kwa sababu hii $2 ndio tulikuwa tuna intention nayo.
Mm.
Yaani wakataka Mungu akubaliane na nini? Na fikra zao. Mungu wanafika pale, Anania anasema nimeleta $2. Roho wa Mungu anasimama anamwambia kwenye mtumishi Petro, hii ndo yote, hii ndo yote. Okay. Hii ndo yote, ndo yote. Hii ndo yote, ya mwisho anakufa. Mke wake naye anakuja. Nini ambacho niko nataka kusema? Niko nataka kusema kwamba unaweza kuwa na intention ya mzuri, lakini Mungu hataki ile agenda yako ingine.
Mm.
Unapomwendea Mungu, unaposema nitafanya kazi ya Mungu, toa ile mawazo tofauti yenye uko nayo.
Mm.
Usiende na nia mbili kwa Mungu, enda na nia moja. Kama ni kumtumikia Mungu, mtumikie tu, na wala usione aibu, na wala usione shida.
Mm.
Kumtumikia Mungu haijakufanya wewe maskini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Kumtumikia Mungu haijakufanya wewe usifanyikiwe katika chochote unachokifanya.
Mm.
Na Mungu anataka akufanikishe, lakini anahitaji umweke kwanza mbele.
Mbele.
Kwa sababu haya ya mafanikio sio ya muhimu sana kwa maisha yako, kwa sababu hata wasiomcha Mungu si wanafanikiwa wako nayo.
Mm. Anafanikiwa.
Vile wewe ambao unashughulikia, umeamua intention yako iko kwa Mungu, alafu tena una mawazo ingine ya nyuma. Mungu hapendi hivyo. Kama umemchagua, mchague tu. Usiangalie kwamba niko maskini ama nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unaamuka unakula ile kidogo uko nayo, rizika nayo. Mkristo anapaswa kurizika na ile kidogo uko nayo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Somo langu ni kwamba kumchagua Mungu, kutafuta ufalme wake, yani uchague kwanza ufalme wake iwe kitu ya kwanza, hayo mengine yetu yatakuja baadaye.
Mm.
Na unapomwendea Mungu kuwa na wazo moja.
Amen. Mm.
Kama una tatizo unasema watu wakuombee, acha watu wakuombee, na we moyoni mwako unajua kweli hawa watu wameniombea, wao una mawazo mengine. Kuna watu wanasemaga mniombee, alafu wana mawazo mengine tofauti na yale maombi, hawaamini.
Mm.
Watu wanamwendea Yeremia, wanamkubali Yeremia. Yeremia analeta majibu. Siku 10 mwenzako yuko kwenye maombi, si ni kitu kubwa hicho sana?
Sana.
Alafu mtu anafanya siku 10 tena unakuja kumwambia kwamba uko mwongo. Unamuumiza ama unamjenga? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo somo letu tu, kaka zangu na ndugu zangu, ni kwamba tunapomtumikia Mungu, tumtumikie tu Mungu.
Siku 10 kabisa. Amen.
Tusiangalie nyuma.
Amen.
Tusiaibike, tusione kwamba ni aibu kumtumikia Mungu.
Amen.
Hapana. Unaweza kuwa kwenye familia ambayo labda wengi hawataki kumtumikia Mungu. Na ndio wengi walivyo. Wengi tunaenda makanisani, hata tu ukiangalia wandugu zako wenye uko nao, wenye unajua tu tunaenda sote makanisani. Lakini kiukweli hatuendi kanisani juu tunampenda Mungu. Hatuendi kanisani juu tunampenda Mungu. Tunaenda kanisani kwa sababu na sisi tu watuone basi. Watuone na sisi tunaenda kanisani. Usiende namna hiyo, ni afadhali unakaa nyumbani kuliko kukuja hapa alafu tena Biblia inasema kwamba aliwatoa Misri, anawaleta jangwani, anawapeleka waende Kanani, wote wakaangamizwa jangwani. Usije kufia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hauko ni baridi, hauko ni moto. Na sisi tunaohubiri neno la Mungu siku hizi tumekuwa hivyo hivyo. Hatuko tena watu ambao tunasimama kwenye kile tunahubiri. Mungu hapendi hivyo. Intention, unaona naweza kuwa nina intention nzuri ya kuhubiri hapa. Mnasikia ninahubiri, lakini moyoni mwangu nina mawazo gani? Yale mawazo Mungu anapoyaona, je, ni mawazo mazuri kweli? Hii intention ya mahubiri ninayohubiria hapa, je, ninahubiri juu mnisikie tu ama ni kwa sababu kweli ninakubaliana nayo na ndivyo ninapaswa kutembea katika hiyo mambo? Mungu anataka tuwe na nia moja na kusudi moja tunapomtumikia. Usikose kwenda kukazi. Watu wengine wanasema nikienda kanisani nitakuwa maskini. Wewe hata ukosi kwenda kanisani, utakuwa tu maskini sababu akili yako iko ya umaskini. Na kama unakuja kanisani na uko tajiri, utakuwa tu tajiri.
Utakuwa tajiri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu hajakataa wewe usiende kazi, hajakataa usisome, lakini umweke kwanza yeye mbele kwa kazi yake, kumweka Mungu mbele kwa kazi yake.
Amen.
Uwe kwanza unasikia kwamba unapokosa kuifanya kwa wakati ule, usikia hauna amani. Kama vile unavyokuwa unaenda kwa kazi nyuma, unasikia super atasema nini, manager atasema nini, ile kale ka kitu kale. Ndio Mungu anataka na wewe ukadevelop kwa maisha yako kwa ajili yake. Kama ni kuomba, ulikuwa unasema nitaomba kesho ama nitaomba leo, nitafanya nini, nitasoma neno. Nilikuwa na plan nitasoma, sikusoma. Jisikie kwamba umepungukiwa na kitu, umefanya kitu ambacho si kizuri. Na uende mbele za Mungu usome, uhakikishe unasoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si nilisema tu nitaomba, acha nilale tu, nilale. Kama unabidharau, acha mambo ya kudharau. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisiwachoshe, somo letu ilikuwa kuchagua ufalme wa Mungu nayo mengine. Haki ya Mungu ni kufanya mapenzi ya Mungu, kuenenda sawasawa na njia zake, kuhakikisha ya kwamba unamweka ndani.
Amen. Amen. Amen.
Anakuwa kabisa. Yaani Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Malaki, inasema kwamba wana wanawatii
Baba zao.
watoto wa bwana zao. Watumishi wanawatii bwana zao. Watoto sisi tunawatii wazazi wetu. Malaki ile sura ya kwanza.
Heshima ya Mungu iko wapi?
Sasa anauliza hivi, kama mimi kweli ndiye baba yenu, mimi Mungu niko baba yenu. Sasa ile kichwa changu kiko wapi? Ile hofu yangu iko wapi? Mnasema siku zote tunakuja kanisani tuna oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana.
Malaki 1,
Lakini
Malaki 1 mstari wa 6.
wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwana umheshimu baba yake
Anaheshimu baba yake.
na mtumishi umcha bwana wake.
Watumishi ni sisi ambao tunaenda makazini, kuna wabwana zetu pale.
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima ya Bwana iko wapi?
Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi?
Ile hofu yangu iko wapi?
Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu.
Anatuuliza sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani?
Mwasema namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema hivi, tunakuwa na heshimu wa bosi wetu wa kazi. Wake tunaheshimu wake waume zenu. Watoto tunaogopa wazazi wetu, yani sio kuogopa ya friend, bali ni ile ya fear ya hali ya heshima.
Ya heshima.
Mungu anasema sisi tunasema tuko watoto wake na ndivyo tulivyo. Sasa mbona tumuogopi? Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Mungu anataka tumuogope. Tumchague kwanza yeye awe namba 1 na mengine tutayafuata, na Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tutaomba Mungu. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo mtakatifu na mwamba wa salama yetu, Tumekubali ya kwamba Bwana wewe ni Mungu uliyesema nasi katika siku ya leo.
Amen.
Na umesema nasi kwa ajili ya neno lako ya kutafuta ufalme wako, utawala wako ndani ya maisha ya kila mmoja wetu.
Amen.
Inafika hatua Bwana tuna mawazo mazuri, lakini huku tunagandamizwa na ile tamaa ya mwili na macho.
Amen.
Tunaona vingi ambavyo Bwana vinatusonga na kuturudisha nyuma. Tuna hamu na tuna haja kubwa ya kukutumikia, lakini inafika hatua tunarudishwa nyuma.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Bwana, tumekuja mbele zako kufanya shauri tena pamoja nawe, kusema ya kwamba Bwana tutakutafuta wewe peke yako, na mengine tunajua ya kwamba hautatuacha mayatima, maana Daudi alisema nilipokuwa kijana mpaka nimekuwa mzee sikuona Mungu akiacha watu ambao walimtumikia hata siku moja, ama watoto wake wakiwa wanaomba.
Amen. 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 Amen.
Na ndiyo maana nasi Bwana tumekugeukia wewe, kama vile Yeremia alivyosema akaomba, lakini ndugu zetu wakakataa.
Amen.
Lakini wewe Mungu ukasema ya kwamba kama hawatakubali utawaangamiza. Tunaomba usituangamize, bali utuandike upya, uturejeshe mikononi mwako, na utupatie ile hofu na kicho chako, ile nia yetu ambayo Bwana umeiweka ya kukutumikia, ile hamu, kicho, njaa na kiu iweze kurejea ndani ya kila mmoja wetu, irejee ndani ya kila mama, ndani ya kila baba, ndani ya kila mmoja wetu hapa, ili Bwana tukutumikie katika kicho, tukutumikie katika furaha, tukutumikie katika amani, na ile maombi yetu yapate kibali.
Amen.
Maana mara nyingi tunaweza tukaombe nguvu zako, tukaombe mamlaka yako, lakini tunataka tusiyatumie kwa kazi yako, lakini tunaomba uturejeshe tena mikononi mwako. Bariki kila sikio na kila mtu aliyesikia neno hili. Asante Mungu wetu kwa sababu utatuimarisha na kutujenga sote. Kwa haya machache na mengine, Roho Mtakatifu endelea kuzidisha kanisa lako na kulithibitisha neno lako kwa wamama, kwa wababa, sote kwa ujumla.
Amen. Amen.
Tunahitaji mvua ya baraka, mito ya maji yaliyo hai yabubujike kwa kila mmoja wetu.
Amen. Amen.
Kila itwapo leo tutembee kwenye kicho chako.
Amen. Amen.
Siri zetu unazozijua Bwana zifunguliwe, ziwe wazi, maana Bwana hakuna siri kwa mwanadamu mbele zako. Sisi sote tuko wazi, vile tunavyowaficha wanadamu na kuwaogopa. Umesema ogopeni aliye na uwezo wa kuua mwili na roho, ni wewe Mungu peke yako.
Amen.
Hata tukuogope wewe, tukutii, tukuheshimu. Wa mama na wa baba sote tumtegemee Mungu.
Ndio.
Asante Mwokozi kwa sababu ya asubuhi ya leo na jioni hii na siku hii na wakati huu tunaoishi, wakati wa siku za mwisho ambao wengi wameasi imani, wengi wamekataa, wana mfano wa utauwa, lakini huku wameikana imani.
Amen. Amen. Umezikataa nguvu hizo.
Na ndiyo maana Bwana tunahitaji tusiwe watu wa mfano wa utauwa na huku kumbe tumekana imani, bali tunahitaji tuwe watauwa wa kweli kweli, wa roho na mwili, ili watu waonapo matendo yetu wakutukuze wewe. Zaidi ya yote Bwana, tukupendeze siku zote, na katika siri zetu tuendelee kufanya yaliyo mapenzi yako, kwa jina la Yesu. Amen.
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 Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Amena. Amena.